Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Yusufu The Brave, karibu sana kupitia Jay Media, na moja kati ya kitu ambacho tutakwenda kuzungumza leo ni pamoja na maajabu matano ya Kings Music ambapo yamefanyika mwaka huu hapa 2020 mpaka hivi sasa toka tumefuatilia game ya muziki Bongo Flava. So tuna mengi zaidi ambayo Kings Music wameifanya na hususan kwenye game ya muziki. Kwa hiyo tutazungumza kitu kimoja baada ya kingine, lakini before that nikwambie tu kama bado hujasubscribe sasa hivi bonyeza alama ya kusubscribe pale, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zote muhimu kutokea hapa hapa Jay Media. Mimi ni Yusufu The Brave. So, nimekuambia kwamba leo tuzungumze maajabu matano ya Kings Music, na moja kati ya kitu ambacho inabidi tuanze nacho leo kwenye maajabu matano ya Kings Music ambayo yamefanyika kwa mwaka 2020 ni pamoja na hit baada ya hit, yani ngoma baada ya ngoma. Tunakumbuka bwana, zamani kidogo, yani kuna game ya muziki kulikuwepo na tatizo la kuachia kazi kwa Kings Music, yani uongozi mzima kuanzia bosi mpaka wasanii wake pia. Ilikuwa kuna muda mrefu sana ama gap kubwa ambalo linaachiwa hapo, wasanii hawezi kuachia kazi. Alikiba akitoa kazi leo inakaa miezi mitatu minne ndo ataachia kazi. Sasa hivi bwana, naona kama hilo tatizo limeisha kwa sababu tunaona hit baada ya hit. Tunaona hit baada ya hit. Ametoka msanii huyu anaachia kazi, kesho utasikia ameachia kazi mwingine, kesho kutwa utasikia kazi nyingine, wiki ijayo utasikia mwingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanya hata game ya muziki ya Kings Music kuweza kuchangamka, hata label pia kuweza kupata mashabiki wapya wengi zaidi, kwa sababu kila kitu kinaachiwa baada ya muda mfupi. Tunakumbuka aliachia Shirikoko Abdukiba, akaja mtu mzima, wakaja kina Alikiba hapo, kina K2ga na nani Chidi na nini. Kwa hiyo zikawa zina ni hit baada ya hit. Baada tukaona tu Alikiba akachia Dodo, Dodo baada ya Dodo ametambulishwa msanii mwingine, msanii mwingine pia ametoa kazi K2ga, mwisho siku tena Tommy Flavour akatoa kazi. Kwa hiyo ni back to back hit baada ya hit, kitu ambacho kinafanya poa sana na ni kitu kizuri pia ambacho mashabiki wengi walikuwa wanakililia kwa muda sana kwa Kings Music. Lakini pia kitu kingine ni jinsi ambavyo wasanii kuondoka, na ni kitu ambacho kilifanya mpaka story hizi zikawa ni kubwa sana kwenye social medias na everywhere, kukawa kuna zungumzo na hizi stories za Kings Music. So Chidi pamoja na Killy kuondoka ilikuwa ni moja kati ya story kubwa sana, na pengine ilifanya mpaka watu wengi pia kuweza kutazama ni kitu gani kipo pale Kings Music, kitu gani kinaendelea. So it was the best story, pia ili trend sana Chidi na Killy kuondoka, japokuwa kulikuwa na story nyingi kuhusiana na wao kuondoka, kitu gani kimesababisha na hivi na hivi, kwa sababu tulishazungumza anyways, na hapa tu tunapitisha zile vitu ambavyo vimefanyika kwa mwaka huu hapa 2020 kwa Kings Music mpaka hivi sasa. Basi ni kitu pia ambacho kilitrend pia kwa upande mwingine kwenye lebo hiyo ya Kings Music. Lakini pia kitu kingine kwenye maajabu mengine ambayo yamefanyika ni K2ga kuwa na kitu kinaitwa Ukonga Crew. Tunakumbuka wasanii wengi sana wanakuwa na backup ya watu ambao wanasimamia kazi zao. Tuna Alikiba na Team Kiba, tuna kina Rayvanny wa vitu vyao, kuna Diamond na Team Simba na vitu kama hivyo. So kwa K2ga yeye ana Ukonga Crew, na hii Ukonga ni party ambayo watu kutokea sehemu ambapo yeye alikulia, Ukonga Dar es Salaam, ndio sehemu ambapo ametoka, na kuna washikaji zake kibao wana support kazi zake, na ameona isiwe kesi kuanzisha kitu kinaitwa Ukonga Crew ambayo itakuwa na watu ambao wana backup, wako nyuma ya kile ambacho anakifanya K2ga kusupport na kupush kuweza kwenda mbali zaidi. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu, Alikiba na Dodo, it was the best song pia, na tunafahamu kabisa Alikiba kuachia Dodo kulikuwa na story before, hata kabla ya kuachia hiyo ngoma, yeye na Hamisa Mobetto kukutana Zanzibar, yeye kufanya hivi na hivi, kukawa na story nyingi sana. Kwa hiyo kuna mahusiano ya Alikiba na Hamisa Mobetto, kitu gani kinaendelea Zanzibar? Lakini mwisho wa siku ilikuwa ni project ambayo inafanyika, na by the end of the day tukaona kazi imetoka Dodo, video vixen ni Hamisa Mobetto, ilikuwa the best song, imemeka record nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku imebaki na historia pia Dodo was the best song ambayo iliandikwa na Tommy Flavour kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia utambulisho wa Tommy Flavour ulikuwa ni moja kati ya utambulisho mkubwa sana. Tunafahamu Tommy Flavour tayari alikuwa na fan base yake na mashabiki zake wanafuatilia kazi zake, lakini mwisho wa siku alipotambulishwa chini ya uongozi mpya wa Kings Music, ilikuwa ni moja kati ya kitu bora sana, moja kati ya kitu kizuri sana. Na mpaka sasa ametoa kazi mbili, moja inaitwa Nishazama ambayo imeachiwa muda sio mrefu, lakini ni kazi ambayo tayari kwa ishatoka audio, lakini ameona isiwe kesi abariki na video pia muda huu. Na kazi ya kwanza ilikuwa ni Mkwana, amemshirikisha Alikiba, one of the best song, pia imefanya poa na imepokelewa fresh kabisa. So haya ni baadhi ya maajabu pia ambayo yamefanyika kwa mwaka huu hapa 2020 kwa Kings Music, na ni baadhi tu, kuna mengi sana ambayo yamefanyika, Lakini haya ni makubwa sana ambayo amefanya hata mainstream ya muziki kuweza kwenda kasi zaidi. Tunakumbuka kuna vitu vingi ambavyo Kings Music wamevifanya kwenye kiwanda cha muziki, ukiacha na hizo stories za Alikiba na Divo the Bros, ni vitu ambavyo vimetokea, Alikiba kufanya hivi, stories za Alikiba na mkewe na vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku hizi ni big stories ambazo zilitrend. Nadhani pia wewe utakuwa na jambo la kuniambia kuhusiana na maajabu matano ya Kings Music, ukiachana na yote ambayo tumeyazungumza kina K2ga na nini, Abdukiba na watu wengine wengi. So niachie comment yako kupitia Instagram, kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, na kwa ni jambo fresh kabisa. Sasa utakuwa kwanza kupata taarifa zote muhimu pale ambapo nitakuwa nazipandisha kupitia YouTube channel Jay Media.